Na sasa tumekuja hapa katika watupitishe kwenye huo mtaala ambapo utakuwa ni wa miezi 6, miezi 3 watahudhuria darasani na miezi mingine 3 watakuwa kwenye masuala ya internship ambapo watakuwa wanafanya kazi kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma ya afya katika nchi yetu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio wanataka kutupitisha hapo, lakini tumeangalia kwamba nani atakuwa anaratibu jukumu hili na hawa wahudumu watapatikanaje. Tumeona sifa zinakwenda kuwepo nazo tutaziweka, lakini uzoefu ni jambo muhimu sana, lakini itazingatiwa kwamba wahudumu ngazi za jamii wawe kwa asilimia kubwa ni wale wanaokaa kwenye maeneo husika, na tutazingatia swala la ajenda kati ya mama na mtoto. Na unajua nchi yetu ya Tanzania tuna vitongoji 64,384, na mkakati huu ni kwenda lengo kama utakamilika ni kuwa na wahudumu ngazi ya jamii wawili wawili kwenye kila kitongoji, ambapo utakuwa na mhudumu mmoja mwanamke na mhudumu mmoja mwanaume. Lakini tunayo mitaa 4263 ambapo pale utakuwa na mhudumu mmoja mmoja, ile ya mitaa ya mijini na mitaa ya vijijini 4263 watakuwa mmoja mmoja. Ukijumlisha kwa pamoja utakuta ni watu wahudumu wa ngazi za jamii 137,294. Sasa hapa swala linalokuja, hawa wahudumu watakapokuwa wamepatikana, kanzi data yao itakuwaje? Ni kwamba watawajibika kwa nani? Haya ndio mambo tunayojadili hapa, ambapo tayari Wizara ya Afya imeshaandaa, lakini tunataka kuboresha zaidi, kwa sababu watakuwa wanabainishwa kwenye vijiji kule na watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata. Watapatikana watu ambao watasaidia kusaidia kuboresha huduma hizi kwenye kila nyumba, na tunataka mhudumu mmoja ahudumie kama nyumba 70 hivi, ili kusudi anafika pale na kuangalia huduma zile za msingi, kwa mfano huduma za kupima presha, huduma za kupima magonjwa kama haya ya kisukari na jinsi gani kutoa zile dozi za mwanzo, huduma za kwanza, kwa mfano kutoa elimu ya masuala ya afya, masuala ya lishe, lishe bora iweje, mama mjamzito anatakiwa afanye nini na nini. Hawa wahudumu watatusaidia sana kupunguza upungufu mkubwa wa watumishi wa sekta ya afya ambao tulionao. Na hili ni katika lile lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya kwa wote. Kwa hiyo Tanzania inatekeleza hili kama ambavyo tumeelekezwa na WHO kuhakikisha kwamba tunakuwa na watumishi hawa ambao tunakwenda kwenye community, kwenye jamii zaidi.
Wizara ya Afya ni tangazo la kazi katika nafasi za wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, inatekeleza mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii hapa nchini. Kupitia mpango huu, serikali imeweka utaratibu wa kuwapata wahudumu wenye sifa zilizowekwa kutoa mafunzo na kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika utekelezaji wa hatua jumuishi za afya, lishe na ustawi wa jamii, ambapo mpango unahitaji wahudumu wawili, yaani mwanaume na mwanamke kwa kila kitongoji ama kwa kila mtaa. Katika utekelezaji mpango huu, Wizara ya Afya na kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inawatangazia wananchi kuwa mpango huu wa awamu ya kwanza utaanza katika mikoa 10 na halmashauri 2 kwa kila mkoa kama inavyoonekana katika jedwali hili. Iko mikoa 10 ambayo unaiona hapa kwenye jedwali. Kuna mkoa wa Geita ambapo kuna halmashauri 2, kuna mkoa wa Kagera, kuna mkoa wa Kigoma, kuna mkoa wa Lindi, kuna mkoa wa Mbeya, lakini pia kuna mkoa wa Njombe, mkoa wa Pwani, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Tabora na Tanga. Aidha, utekelezaji wa mpango huu utaendelea kwa awamu katika mikoa mingine na halmashauri zote hapa nchini. Wananchi wenye sifa stahiki ndani ya mikoa hiyo 10 iliyoonyeshwa katika jedwali hapo juu wanahimizwa kuomba nafasi za wahudumu wa afya ngazi za jamii katika mtaa ama vitongoji vyote ndani ya halmashauri zao. Maombi yote yawasilishwe kwa wakurugenzi wa halmashauri ambao watasimamia zoezi la kuwachagua wahudumu wenye sifa miongoni mwa watakaoomba maombi hayo kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa. Sifa za waombaji ni kama ifuatavyo: awe na utambulisho rasmi kama vile kitambulisho cha taifa, yani NIDA, na hati ya usafiri au leseni ya udereva au kitambulisho cha mpiga kura. Awe amemaliza elimu ya sekondari angalau kidato cha 4 na awe na cheti cha kuhitimu, yani living certificate. Awe ni mkazi na kwa sasa anaishi kitongoji ama kijiji au mtaa husika.
Awe anafahamu lugha, utamaduni, mila na desturi za jamii husika. Akubalike kimaadili na kiutamaduni na jamii husika. Lakini pia sifa nyingine, asiwe na historia ya vitendo vya uhalifu ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Awe na moyo wa kujituma, mchapakazi na mwenye hari ya kutumikia jamii. Awe mwaminifu na mwenye uwezo wa kuweka taarifa za mteja kwa siri. Awe na utayari na uwezo wa kufanya kazi katika kitongoji au mtaa husika, na awe na umri usiopungua miaka 18 na umri usiozidi miaka 55. Maombi haya yawasilishwe kwenye ofisi ya mtendaji wa kata yakiambatanisha vitu vifuatavyo: barua ya maombi ya kazi iliyoandikwa kwa mkono na kuwekwa saini ya mwombaji, nakala ya cheti cha kuhitimu kidato cha 4, yani form 4 leaving certificate, picha mbili za passport size, maelezo binafsi yani CV ikionyesha umri, anwani kamili na namba ya simu ya kiganjani pamoja na anwani au namba ya simu ya kiganjani ya wadhamini wasiopungua wawili, barua ya uthibitisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji au mtaa wa eneo anakotoka. Mwisho wa kuwasilisha maombi haya ni wiki 2 tangu tarehe ama tangu leo ambapo tangazo hili limetolewa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024. Maelekezo zaidi unaweza kuyapata katika wizara ama katika ofisi ya mtendaji wa kata husika. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza ukalike.